Migogoro kusukumana, mimi ndo raha yangu. Kama huku kanisani kwetu wanasema mwisho wa kuongoza miaka 65. Kuna watu wataka kuongeza wafanye miaka 70, ndo naenda kuambia hii sasa mtalipua moto sio wa kawaida. Na mimi naenda aka katiba.
Ah, sasa wewe si usha
Mimi nishaondoka, lakini bado mwana kanisa. Kuondoka sio tatizo, mimi bado mwana kanisa. Wanabaka katiba miaka 65 nenda. Wewe unasinzia pale madhabahuni FC, kusinzia FC unafanya nini? Mpaka unauliza tuliishia wapi? Toka. Vijana wapo, vijana tunao wengi tu. Hii wakiileta hii kutaka kumuongezea mtu iwe miaka 70. Ah, watatuweka ndani.
Na mchungaji utaandamana?
Ah, kabisa, na mkutano utavunjika. Na naenda kuambia kabisa wazi. Hii wala singati maneno. Si itarushwa itaonekana. Nitaenda kuambia katibu mkuu, hii mkileta ajenda hii. Hii. Ah, hii mimi tutalipua moto mkubwa.
Sasa mchungaji
Mnabaka katiba. Wanaobaka katiba hawapaswi kuachwa, wabakaji. Mbakaji anafungwa miaka 30. Sasa sisi hatuwezi kumfunga huyu anayebaka katiba. Huyu tunamfanyia maandamano aondoke. Oya oya.
Ya kanisa.
Ya kanisa.
Oya oya.
Oya oya. Yaani kwa ajili ya mtu mmoja mbadilishe miaka 70 unafanya nini? Hata nchi zilizoendelea unawekwa kwenye makambi uwe kama zoo. Wajukuu wanakuja kuangalia kama zoo. Unaangalia wazee. Sasa hapa uko madhabahuni kusinzia FC mdomo wazi. Vijana hawaji kanisa kama hilo. Unaonyeshana sema hivi. Hamna kitu, wewe domo ulikuwa ana udenda. Wanakuwa kukuamsha wanaogopa wewe kiongozi. Mwisho mpaka mtu akoe. Wapi vile tumeishia? Ungama. Atoka. Tunataka sisi vijana saizi kama ninyi. Wenye mawazo ya ujana, wenye mzigo wa kanisa. Mimi saizi hapa nafanya jambo gani jipya? Hapa mimi hata kesi zangu za mipaka ya mashamba. Mimi saizi hapa natakiwa nisimame maombi tu, kutoa ushauri tu. Sihitaji kupata cheo chochote. Mimi ni mlezi hapa taasisi 20. Saizi hapa nafuata taasisi 20, kazi yangu kulea. Mpaka najiuliza wananilea au nawalea? Sasa hizi ukakae tena uwe kiongozi utuongoze, unatufanya sisi manyumbu ujue. Na wachungaji mapoyoyo wanakubali tu, wanataka hela. Yaani urofa, Urofa kitu kibaya sana.
Kamati kuu.
Yaani urofa, yaani tafuta hela bwana. Kama una hela matusi ya mtu utaona utani. Mwenyewe anawatukana wewe unaona utani.
Kwa hiyo mchungaji uko tayari kuandamana?
Ah, niko tayari, mimi napenda hiyo. Msukumano sukumano hiyo kijinga jinga hiyo. Mimi napenda si. Yaani zamani kwa nacheza ngumi. Sasa sasa hivi siwezi kucheza, mwili unawasha kwa misukumano sukumano na matusi. Mimi napenda hayo matusi na enjoy sana. Hayo mtu anajitahidi kutokana mtu mwenyewe haumii. Sasa hapo hasomi mara nyingi. Sasa unapata tabu hiyo. Unamtukana Mungu asiyejibu. Unaumia mwenyewe. Mungu bwana, mvua angenyesha huko Ruvu, ananyesha tu. Na mimi ni kama mvua. Wewe unatukana, mimi naendelea kusema. Wewe umesikia Mungu amegaidi kwa maneno yenu?
Hapana.
Wauza mitumba analalamika sana na mvua wakati mwingine. Sasa mvua ya nini? Yeye ananyesha tu. Mwisho wewe mwenyewe unalalamika, wewe mwenyewe unaumia mwenyewe. Ukitukana unaumia mwenyewe, na watu wengine ni wagonjwa, wakitukana wanapona. Na sisi tunawaacha wapone, nafsi zao zipone. Kwa hiyo bwana, vijana jifanyeni kazi. Nchi hii ina kila kitu. Nchi hii Mungu anapokuumba anawekeza mambo manne: akili, roho, akili.